Praise God, hallelujah. Wapendwa, mko salama? Natumai mko salama sana kwa neema ya Mungu. Tumeamka vizuri, tunamtukuza Mungu wa upendo, mwenye rehema, Mungu wa pekee asiyefananishwa na kulinganishwa. Yeye Mungu anayetujali, anayetutetea na kutupigania siku hadi siku. Mpango wa shetani hauna mamlaka juu ya maisha yetu, kwa kuwa yuko aliyemwaga damu kwa ajili yetu. Ushindi wa Bwana hutembea nasi, neema ya Bwana huonekana juu yetu. Basi ni kipindi cha Amka na Bwana ya na mtume ndugu yenu Apostle Simon Claude. Haleluya. Basi bila kukawia, acha tusome kitabu cha Samueli wa pili sura yake ya 6 mstari wa 7 hadi ule wa 11. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale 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 penye sanduku la Mungu. Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikia Uza, akapaita mahali pale Peres Uza hata leo. Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema, litanijiaje sanduku la Bwana? Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini kwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obed Edom Mgiti. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed Edom Mgiti muda wa miezi 3, naye Bwana akambariki Obed Edom na nyumba yake yote. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kusema hivi, sanduku iliyomuua Uza ndiyo imembariki Obed Edom. Sikia mpendwa, kuna mambo yanaweza yakafa kwa kusudi la Mungu ili Mungu akukatie njia inayoenda kwenye baraka. Kumbuka, Uza hangefariki. Daudi angelichukua sanduku likaenda mjini kwake na Obed Edom hangebarikiwa. Lakini kwa kuwa mpango wa Mungu ulikuwa kumbariki Obed Edom, ilibidi lile sanduku limuue Uza ili Daudi ajae hofu, sanduku liende kwa Obed Edom. Mpendwa, nahitaji kukwambia hakuna anayeweza kuzuia mpango wa Mungu. Mungu anaweza kakubali mambo fulani yakafa, vitu vikakataa, ili akusukume kwenye mpango wake. Ndio maana Biblia inatuambia yote hukusanyika pamoja kutuletea mema. Usijali yale yaliyokataa jana, usijali yale uliyojaribu yakafa, usijali yale uliyojaribu hayakusonga mbele, lakini nataka nikwambie hayo yangekubali, ungeendelea na mambo madogo. Sometime Mungu huua mambo fulani ili akuitie kitu kikubwa. My God. Kuna wakati tunafanya mambo, Mungu anaachilia, tunapata hasara. Mungu anaachilia mambo yanakuwa mabaya ili atusukumie kwenye kusudi lake. Jesus. Kuna kipindi unaweza ukakuta marafiki hamuelewani, urafiki unakufa, ndoa inakufa, uchumba unakufa, lakini ukuta Mungu hutaka kukusukumia mahali penyewe. Obed Edom yeye alikuwa na ahadi ya kubarikiwa, lakini mpango uliokuwa wa nchi nzima ilikuwa ni sanduku ifike kwa mfalme Daudi, lakini Uza akaenda kuikamata sanduku ili isidondoke. Mwengine maneno, Uza katika maisha yake alitaka kumsaidia Mungu. Wako akina Uza wengi ambao hawana imani kwa Mungu. Mambo yakikataa, yakiyumbayumba kidogo, wanalalamika, wanavunjika moyo, wanaacha hata kuomba, wanarudi nyuma. Na unakuta sasa kuliko waache uwepo wa Mungu. Ndani ya sanduku la agano kuna uwepo. Ndani ya sanduku la agano kuna presence ya Mungu. Ndani ya Sanduku la agano kuna nguvu ya Mungu. Mpendwa, Mungu huwezi ukamsaidia. Mungu anaweza na nguvu zote. Kwa hiyo unapoona mambo yanaenda vibaya, omba. Unapoona mambo hayakubali, omba. Oh, Uza akahitaji kulishikilia sanduku lisidondoke, Mungu akakasirika. Biblia inaonyesha kama Mungu hapo hapo akamuua Uza. Sasa watu wanaanza kusema kwa nini Mungu alimuua? Kwa hiyo Mungu alihitaji kuonesha kwa wanadamu kwamba yeye hasaidiwi na yoyote. Uwepo wake hauhitaji msaada wa mtu ili mambo yatendeke. Ingawapo maishani mwako unayaona mambo yanakataa, ingawapo unaziona vita zinainuka, ingawapo maneno yamekuwa mengi, yuko Mungu mwenye uwepo, mwenye nguvu, atajua jinsi atayarudisha kwenye mstari, anajua jinsi atayanyoosha yawe sawa. Acha kuvunjika moyo, acha kulia, acha kukata tamaa. Jehova Mungu mwenye uwezo mwenyewe atajua jinsi atatenda. Am I communicate here? Am I talk to somebody? Rekazatabayanda riko shikata. Daudi akasikia hofu, akajaa hofu kuona Mungu anamuua Uza. Akasema sanduku lisije kwangu, akaamuru lende kwa Obed Edom. Huko huko walipolitupia ndipo baraka za Mungu zilionekana kwa Obed Edom. Mpango wa Mungu ilikuwa ni Obed Edom abarikiwe. Obed Edom akabarikiwa kwa miezi mitatu, palikuwa spidi ya baraka. Biblia inasema alibarikiwa yeye na familia yake. My God, hallelujah. Mungu alitia spidi ya baraka. Fikiria, fikiria, fikiria. Mpendwa, fikiria mpaka watu wafikie kuona kama mtu amebarikiwa, ina maana panakuwa pamesha kuwa overflow ya baraka. Watu wakamwambia Daudi, unajua ile sanduku imeenda kwa Obed Edom, amebarikiwa. It mean watu wameona utajiri, wameona magari, wameona majumba, wameona mafanikio, waliona watu wake, ndugu zake wamebadilika hapo hapo. Ina maana Mungu alitia spidi ya baraka mpaka Daudi akasema lileteni sanduku kwangu. Sikia nikwambie mpendwa, kama jana mambo yamekataa yakafa, Mungu alikuwa na mpango wa kesho ili aifanye njema. Mahali sanduku liliyomuua Uza ndio limemuinua Obed Edom. Usivunjike moyo mpendwa, mahali mambo yamekatalia jana, kesho Mungu mwenye uwezo, mwenye uwepo ndipo atakata njia. Usivunjike moyo kwa yaliyokataa, usivunjike moyo kwa yaliyokufa. Ilikuwa ni mpango wa Mungu mpendwa. Mambo yangekubali ungebaki hapo hapo, haungefika pale Mungu aliyokusudia ufike. Acha hayo yapite, sahau hayo yapite. Waliokutenga acha wapite, waliokukataa acha wapite. Kuna mpango maalum wa Mungu katika jina la Yesu. I decree and declare by the grace of God, by the authority of the Holy Ghost, I speak the power of the Holy Ghost izikukatie njia, uwezo wa Roho Mtakatifu kukatie njia, ukuingize kwenye kusudi maalum ya Mungu. Mahali mambo yaliyokatalia, inaomba uwezo wa Mungu kukogoto kutoe hapo, ukuingize nafasi yako ambayo utaona baraka za Bwana. Usivunjike moyo, useme mambo yamekataa, ninaacha. Hata huyu Mungu natengana naye, simtaki. Mungu mbona anijali? Mungu ambaye ameacha biashara zangu zife. Ana mpango mzuri. Labda anaona hizo biashara zilikuwa hazikufai hapo, amehitaji kukuinua. My God, anahitaji kukutendea makuu, hakuingiza nafasi anayokusudia yeye. Ninaomba katika jina la Yesu, neema ya Bwana ikakuingize kwenye kusudi maalum ambao mpaka watu wataona overflow ya baraka za Bwana, watu wataona overflow ya utendaji wa Bwana. Kama wewe ni mhudumu, acha watu waanze kuona kwa hali ya speed, overflow of anointing. Oh, acha watu waone overflow, utendaji, upako, nguvu vionekane. Walisema Mungu amembariki Obed Edom, vilianza kudhihirika. Wewe mwenye neema ya Mungu, acha hiyo neema ikadhihirike. Wewe mfanyabiashara, acha baraka zikadhihirike kwenye na familia yako. Mungu alimbariki na familia yake, Mungu akakubariki na familia yako. Mungu awabariki familia yako walio mbali na karibu. Mungu Kutendee vema katika kazi zako katika jina la Yesu. Kama kuna roho inakuinukia inataka kurudisha nyuma, ikapigwe na Bwana katika jina la Yesu. Uzima wa Bwana utembee, mamlaka ya Bwana atembee, wanaoumwa upako wa Bwana ukawaguse, upako wa Bwana ukawaguse. Pokea uponyaji, pokea uzima katika jina la Yesu. Ninatangaza wale waliotaka kuichukua sanduku iende katika nyingine njia imkose Obed Edom. Acha utendaji wa Bwana ukafanyike, ili uwepo wa Bwana ukujie, baraka za Bwana zikujie. Aya, sema haleluya. Ooh, Jesus. Sikia mpendwa, kuna jinsi unakuta kazi ilikuwa ya kwako, lakini wanahitaji kuikatisha wampe mtu mwingine. Ninasema Bwana, acha auwe mipango yao, wajikute kazi yako wameikuletea wewe, na hiyo kazi kakuinue. Labda kuna jambo huku unapambana nalo, wanahitaji kukatisha, wazungushe, wabebe kwingine, lakini nguvu ya Mungu acha ikawapige, warejeshe nafasi yayo, wakurejeshe kilicho cha kwako, na baraka za Mungu zikaonekane in the mighty name of Jesus. Unaanza kuwa una kesi, kuna kesi imekusumbua, wana majaji wanahitaji kupindisha, wanahitaji kubeba kwa upande. Acha nguvu za Mungu zikarejeshe sheria, ili yote yawe kwa feva yako na baraka za Bwana zionekane. Ninaomba kama mtume wa Bwana katika jina la Yesu aliyeshinda kifo na mauti, kila kilicho cha kwako wanahitaji kupindisha chende sehemu nyingine na kije kwako katika jina la Yesu. Aidha kuna pesa zilitakiwa zije kwako, lakini wanahitaji kuzibeba kwengine. Ninasema uweza wa Mungu ukakurejeshe, uweza wa Mungu ukakuletee, nguvu za Mungu zikakuletee kila kilicho cha kwako. Nasema kikujie, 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 kikujie in the mighty name of Jesus. Begin to pray right now. Begin to pray by fire, by power. Oh, ni lazima ubarikiwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kilicho cha kwako nasema kije na kikupate in the mighty name of Jesus. Pray, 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 pray. Begin to pray now. Rikaza.